Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kujipatia habari, matukio na taarifa mbalimbali. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo upande wako wa kulia na ni ya rangi nyekundu, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki pia ni jambo jema kabisa. Leo tuna habari nzito kwa namna moja ama nyingine tumepokea taarifa ambazo yes, ni ngumu kuziamini, lakini huu ndio ukweli kabisa. Unajua kuna watu walishatengeneza majina makubwa, mazito na yenye nguvu zaidi, wakawa ni legends, zikawa ni living names, lakini ikafikia hatua zikajishusha. Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ujue yaliyomfika mtu huyo si kidogo. Yani ukaona yule ambaye mlizoea kumuona ana tambo, mmezoea kumuona anasimama, alafu baadaye anashuka na kuomba radhi, ni kufikiria mara mbili mbili. Kuna usemi maarufu sana wa Waswahili wanasema, usimcheke mtu leo kwa sababu hujui kesho atakuwa nani. Ndiyo, ni usemi ambao ni rahisi kuutamka, lakini ni ngumu sana kuuishi kwa sababu una uhalisia mkubwa sana na unachukua takriban tuseme ni maisha ya mtu kabisa. Kwa sababu kuu moja tu, mtu yule unayemdharau leo huwezi kujua kesho anasimama sehemu gani na atakufaa kwa lipi. Kuna somo kubwa sana ambalo binadamu huwa tunalipuuzia katika kuheshimiana. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya hekima na heshima. Hekima ni zaidi ya heshima, lakini hata heshima tu ambayo ni chembe ndogo sana ya hekima, kwa sisi wenye vibri na tuliokosa hekima kabisa, binadamu tulio chini ya jua tunashindwa kuishi hiyo. Heshima si kwa mtu mwenye fedha ama jina ama wazifa fulani. Heshima inatakiwa utolewe kwa mtu yoyote ila. Najua ni wazi kwamba wengi tumefahamu maisha ambayo alikuwa akiyapitia Harmonize kipindi cha nyuma kabla hata ya mwaka 2015, hiyo tarehe 25 ya mwezi wa 8 ambayo alitambulishwa rasmi WCB. Nadhani kuna picha ambayo mmewahi kuipata ya maisha yake kabla ya Harmonize kuwa Harmonize, kuwa Tembo, kuwa Ticha, kuwa Konde Boy, kuwa yeye yule ambaye tunamuona sasa. Mtu akisema nina story ndefu ya maisha, usimbishie wala usimpinge, kwa sababu kila mmoja ana story yake. Kila mtu ana story yake ndefu vile vile. Hakuna kitu kigumu kama kuamini hadithi ya mtu kama hujayaishi maisha aliyoyaishi. Sasa maisha ya Harmonize Konde Boy yalikuwa ni maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine kapitia kila aina ya manyanyaso, kejeli, kudharauliwa na mambo mengine mengi, lakini leo yuko wapi? Tuachane na hayo yote ambayo ameyapitia huko nyuma. Yes, it's a part of life na kila mtu anaweza kapitia, lakini tuje kwenye maisha aliyoyaishi ndani ya WCB na baada ya kuondoka WCB. Amedhihirisha wazi, kazungumza yeye mwenye mambo mengi sana ambayo ameyatoa kuhusu kaka yake na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, kwamba alipitia changamoto kubwa sana, amenyanyasika vya kutosha, katafuta suluhu kwa muda mrefu sana na ilimwia vigumu sana mpaka hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati. Hapa tunamzungumzia Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuingilia kati ili yeye apewe sahihi ya kukatisha mkataba mara baada ya kumlipa Diamond Platnumz kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 600. Kaeleza mambo mengi sana, hatuna haja ya kuyarudia, lakini uliza saizi Harmonize yuko wapi na ni nini kinachoendelea. Lakini mara baada ya sakata la mahusiano yake na Kajala na ile ishu ya Paula, ndipo mwanzo kabisa kwa mara ya kwanza tukaona anaingia katika ushindani na beef na Rayvanny ambaye pia yuko WCB. Unielewe kwa umakini sana hapa, ndipo utakapokuja kujua kwa nini hii story leo nimeanza na kukusisitiza kwamba unatakiwa umheshimu mtu kwa sababu hujui kesho yake itakuwaje.
Rayvanny waliingia katika mgogoro mzito sana na Harmonize mpaka kufikia hatua ya kuvujishiana video na picha za nyeti, kitu ambacho si chema kabisa, na hiki ni miongoni mwa kitu ambacho Harmonize kinamuumiza mpaka kesho. Ni kweli na ni wazi kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa na urafiki mkubwa WCB ilikuwa ni Harmonize pamoja na Rayvanny. Hii ni kutokana na ukubwa wao kwanza, lakini pia uwezo wao wa kutunga na kuandika mashairi. Walikuwa ni watu ambao wakikaa ni rahisi kutengeneza ngoma na walibond vikubwa zaidi, huku Harmonize akiwa ndiye mkono wa kuume wa bosi wao Diamond Platnumz. Lakini si hiyo tu, bado Harmonize mara baada ya show ya Marekani siku aliyotua alivujisha pia video, I mean alivujisha voice note ambayo alikuwa akizungumza na Rayvanny. Nadhani hapa ndipo ukubwa wa bifu ulipokuja kuendelea zaidi. Lakini ya Mungu, wanasema Mungu si Athmani. Ndugu hawa bwana, kuna dalili na chembe za kuona kuna uwezekano wa kurudisha ule udugu. Watu wazima inasemekana wamejishusha, hawataki ugomvi tena, mpaka Diamond Platnumz, can you imagine it, kwamba kajishusha kwa Harmonize ili mambo yaishe na maisha yaendelee. Hii ni kitu kikubwa sana, lakini changamoto inakuja, je, Harmonize atakubali? Katika interview alizoifanya hivi karibuni, Harmonize anasema kiu yake kubwa kwa sasa ni kuenda na Watanzania wengi zaidi kimataifa. Anasema mziki wetu una nguvu ndio, lakini una nguvu ndani, huko nje hakuna anayetujua. Kuna umuhimu wa kujulikana vema zaidi katika nchi za wenzetu na mataifa ya wenzetu kama ambavyo wao wanajulikana vema zaidi hapa kwetu. Kiuhalisia changamoto ni nyingi katika upande wa muziki, hivyo Harmonize anatamani waungane kwa pamoja ili kuufikisha muziki wetu mbali zaidi. Hii ni miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kikatoa sababu ama nguvu zaidi ya Harmonize kuupitisha msamaha huo, huku tukiona Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa kimya sana, hajareact chochote kwa Harmonize tangu voice note zimevujishwa, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe hajazungumza lolote na wamekuwa kimya, na wakati anazindua Wasafi Bet alizungumza kabisa kwamba ndio wasanii tunakuwa na mvutano ya hapa na pale, lakini haimaanishi kwamba tunakuwa na uadui wa kufikia hatua ya kutosalimiana. Na ndio maana mtawaona hata watu ambao nimewaleta hapa kwenye Wasafi Bet ni wale ambao kwa namna moja ama nyingine mlihisi tuna ubaya ama tutasemana tofauti, lakini ni katika njia za kutafuta riski na kurekebishana. Hii alizungumza mara baada ya kumkabidhi Mwijaku ubalozi wa Wasafi Bet na dili kubwa kabisa ambalo Mwijaku anasema kalipwa pesa ndefu. Of course, hongera kwake, hiyo ni neema kubwa sana kwa upande wake mwenyewe, na amedhihirisha wazi kabisa kwamba kama vijana kuna umuhimu wa kusaidiana na kushirikiana kadri tuwezavyo ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Hii ni kauli ya Diamond Platnumz, neno hilo hilo ambalo amekuja kulizungumza Harmonize. Kwa tutarajie muungano wa watu na kumaliza bifu zao kabisa. Au unasemaje? Dondosha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kulike, comment na kuacha kushare na ndugu jamaa na rafiki. Ciao.